Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli jana amefanya ziara ya kushtukiza katika eneo la feri na kisha kuvuka bahari kwa kutumia kivuko cha MV Kigamboni ambako amekutana na wananchi. Ametembelea chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na kisha kutembelea daraja la Nyerere jijini humo.
Baada ya kukata tiketi yake, Rais Magufuli amepata wasaa wa kuzungumza na wananchi aliosafiri nao katika kivuko cha MV Kigamboni na baadaye kuzungumza na wananchi wa Kigamboni ambapo ameulizwa na kujibu mambo mbalimbali. Kuhusu ubovu wa barabara, Rais Magufuli amesema serikali imechukua hatua ya kukabiliana na tatizo hilo kwa kuanzisha wakala barabara vijijini na mijini TARURA ambayo itafanya kazi ya kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami. Akizungumzia rushwa, Rais Magufuli anasema,
Nina matumaini makubwa katika nafasi mbalimbali zilizotangazwa, na hasa kwa sababu Chama cha Mapinduzi sasa hivi kiko kwenye mchakato wa kuomba nafasi kwenye nafasi mbalimbali. Hamtasita kuomba. Ombeni nafasi yoyote. Na mimi nimeshazungumza katika vikao vyetu vya juu, hatutaangalia jina, tutaangalia sifa. Na nilikwisha zungumza kwamba wala rushwa wote majina yao hayatapita. Mtu atakayetumia rushwa, na mnajua wa kutumia rushwa sio ninyi. Wewe uko mwanafunzi umemaliza mwaka jana, utaipata wapi rushwa ya kuwahonga hao? Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa kupita ninyi ambao hamtatumia rushwa ni mkubwa. CCM oye! Vijana oye!
Akiwa katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Rais Magufuli amekutana na vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka vyuo na vyuo vikuu vya mkoa wa Dar es Salaam waliopiga kambi katika chuo hicho, ambao wamempongeza kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kuiongoza serikali ya awamu ya tano ambayo kwa muda mfupi imeonyesha uongozi unaoacha alama.
Wito wangu kwa vijana, kwanza tuipende Tanzania. Lakini pili, tuwe wawazi katika kukemea maovu hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nataka niwaeleze vijana kwamba tuna changamoto kubwa ya kukirudisha chama chetu, kukiumba upya. Tukifanya hivyo, mwelekeo utakuwa mzuri sana. Kwa hiyo mimi niwaombe katika kongamano lenu la leo, mzungumze kwa uwazi, msifiche kitu. Na ndio maana mimi nimeguswa kwamba leo nazungumza na wasomi. Ngoja niende nikawasikilize wasomi wa Tanzania wanaotokana chama.
Rais Magufuli amewataka vijana hao kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa chama utakaofanyika baadaye mwaka huu, na amebainisha kuwa wasiwe na hofu ya kuwepo kwa rushwa kwa kuwa wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa hawatapitishwa kuwania nafasi za uongozi ndani ya chama. Baada ya kuzungumza na vijana hao, Rais Magufuli ametembelea daraja la Nyerere na kuzungumza na wananchi wa eneo hilo, ambapo amemwagiza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kufanyia kazi ombi la wananchi kujengewa kituo cha daladala. Hebu tujionee baadhi ya wananchi wa Kigamboni ambao wamenufaika na ziara ya Rais Magufuli.
Unaitwa nani? Emmanuel Mdede. Mdede. Nyumbani Mbeya ni Morogoro. Morogoro. Mbona mrefu? Wakati watu wa Morogoro ni wafupi wafupi.
Nimefurahi sana kusafiri na rais. Nimefurahi sana yani. Sijai kuona. Hii ndio mara ya kwanza kwangu. Nimefurahi sana. Mungu ambariki sana rais wetu.
Kwa kweli mwana Kigamboni yoyote kwa siku ya leo tumepagawa kuona kiongozi wa nchi anasafiri na wananchi wake wa hali ya chini. Inaonyesha kwamba ni mtu wa watu na hasa anadili na watu wa hali ya chini. Tumefurahi sana.
Anaitwa nani wewe? Naitwa Fatuma Mohamed. Fatuma Mohamed. Nitakuja lile hapa. Na ilikuwa hii chapati.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Amando Sezelamula wa Channel 10.